Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu.
Eh?
Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka.
Ni heri mtu kusema kuliko kufa na dukuduku moyoni, kwa sababu dhambi itakuwa kubwa.
Simba mnyama, mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTVTANZANIA, PTVTANZANIA. Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Tembo.
Tembo.
Tembo, habari ya mjini.
Eh bwana.
Tembo, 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 habari ya mjini.
Yule Makonde yule.
Ah. Yo yo, jeshi.
Hebu niambie sababu ambazo zinakufanya unamkubali mwanamuziki Harmonize ni zipi hasa?
Yaani kwanza mwaka ulioisha 2021. Yaani katingisha kuanzia mwezi wa kwanza hadi Disemba.
Yule Harmonize.
Ndo kitu ambacho kimefanya mimi nimkubali.
Sawa sawa.
Nilikuwa upande wa pili huko lakini nikaona da Tembo kaisha tukanyaga kanyaga Simba tumekufa, nikaamua nije huku upande wa pili.
Simba
Yaani hiyo maisha milele. Dam dam.
Haurudi tena kwa Simba.
Wapi? Yaani hiyo hatushuki, tunapanda. Tarehe 5 hapo Tabata shule.
Bwana.
Kama kawaida.
Tabata.
Kutane hapo Tabata shule.
Nanuka.
Tajiri wa nchi, bosi ya Mboka, le roi de la forêt.
Bwana.
Tunakutana hapo Tabata shule.
Bwana, Harmonize anafanya vizuri sana. Hebu niambie kwa nini mwanamuziki Harmonize anafanya vizuri sana sasa hivi? Kijana anatikisa sasa hivi.
Anatoa vitu vizuri kwa sababu vitu vyake vinaeleweka. Hiyo mtoto, mtu mzima, watu wakati tuna enjoy. Ndio maana anasababisha aonekane anapendwa na kila mtu.
Ngoma za Harmonize zinachezwa kanisani sasa hivi.
Kama kawaida. Barabarani, uchochoroni, mitaani tuna support ya Harmonize. Kama kawaida.
Kwa kijana mtaani huko wanamkubali sana Harmonize.
Yani huko angekuja akaja siku moja akaona vibe lake. Kama kawaida.
Ticha Konde.
Yo yo jeshi.
Bwana, Harmonize inasemekana kwamba Harmonize huenda akachukua nafasi ya kwanza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Unavyomuona Harmonize, ni kweli kwamba Harmonize anachukua nafasi ya Diamond Platnumz kwenye game?
Yani aishachukua kama miaka miwili iliyopita. Yani mpaka sasa hivi anaongoza yeye.
Ndio namba moja.
Namba moko. Namba moja.
Harmonize.
Kama kawaida.
Kijana ana nini?
Yani hana mpinzani.
Ana nini huyu kijana?
Kazi nzuri. Kazi nzuri anayoifanya. Hivi vitu viko hadharani, sio vimejificha. Unajua ukifanya kitu kizuri unaonekana na kila mtu.
Hajaboost kweli huyu jamaa, hajaboost.
Kuboost kazi nzuri.
Hajaona wazee.
Yaani nakwambia hivi, kuanzia watoto, watu wazima, watu wakati, wote tunakubali kazi yake. Kwa sababu kazi zake zinachezeka na kila lika. Ndio maana unaona hadi watu wazima, yani tuseme ni watu wote kwa ujumla.
Wanamkubali Harmonize.
Kama kawaida.
Kijana ambaye alitoka upande wa pili na sasa hivi kasimama yeye kama yeye.
Yani ndio unaona, yani nguvu yake. Yani alikuwa anajiamini ndio maana akaweza.
Akatoka kule. Hataki kupelekwa.
Angekuwa hajiamini kama kina Rich Mavoko ndo kama hivyo unaona wamezii. Lakini yeye katoka kaamini katika kazi yake, kafanya vizuri, mambo bie. Tembo lazima iwe kubwa, le roi de la forêt.
atune Sema ule mwili mnene.
Asili, yani ndio maana anajitahidi kufanya mazoezi asiwe na kitambi, kuongeza pumzi ili aweze kuimba hata live. Unaona live anaimba sana fresh. Yani hiyo haina shida. Sio kama hao wengine, yani kuimba live hawawezi, playback za kutosha. Lakini Harmonize yani drums utaona pale, sijui second solo, rhythm guitar, bass, drama kama kawaida.
Unene na muziki wapi na wapi?
Yule sio mnene.
Basi mwili ule tembo.
Ule mwili mkubwa. Tembo ni mkubwa, sio mnene. Mkubwa.
Sawa sawa. Jina nani bro?
Kwa jina naitwa Misao Bakari Juma, ni mkazi wa Mwenge Mlalakuwa.
Bwana, hapa inaonekana hapa tembo hapa.
Hapa kama kawaida, afu mtu wenyewe wa nyumbani sasa.
Bwana, hebu muelezee kidogo Harmonize.
Huyu dogo bwana, huyu dogo yupo. Yuko vizuri na anafanya kazi vizuri inavyotakiwa. Kwa sababu hata ukiangalia alivyokaa kule, yani kama alikuwa engine. Yaani kama sasa hivi ukiangalia kama engine gari imepata hitilafu kule alikotoka. Lakini mwenyewe kama mwenyewe mashine anaendesha mwenyewe nini na anatoa vitu kila mtu anavikubali. Maneno anayotumia kwenye nyimbo yanaeleweka, yanasikika, si ya matusi, sijui mara chomeka, sijui fanye, anaimba kitu kile quality unakielewa. Unaona? Yaani ukisikiza nyimbo zake hata kama umekaa na baba yako, mama yako hapa mnazisikiliza na wote mnaelewa kwamba ameimba nini. Unaona?
Kwani kuna wasanii wengine wanaimba nyimbo ambazo huwezi kuangalia wewe na baba yako ama na watoto wako ama na mama yako.
Wewe unajua wapo ambao wanaimba nyimbo ambazo huwezi kukaa na familia. Hata kama mwanao unamfukuza kwanza kwenye TV. Unaambia muda wangu kwanza niangalie kidogo, lakini ukiwa na Konde unakaa na mwanao, tena mnacheza kabisa, unaona?
Ticha Konde
Teacher yule ni teacher. Yaani kama mwaka kuanzia miaka miwili iliyopita ameikamata game na anajua kwenda na game. Unajua game kila siku inabadilika. Kuna rika fulani vijana, watoto nini, afu wote wanamuelewa. Unaona? Kwa hiyo anajitahidi kwenda nao jinsi inavyotakiwa. Unaona? Yaani kwenye mziki atakuwa sana. Yaani bado tutamsikiliza sana, hatutamchoka kwa sababu kila siku anabadilisha. Mara leo aje na huyu ameimba, mara moyo, mara yaani kuna vitu fulani sisi tunasikia raha. Unaona?
amehamia kwenye gospel saizi.
So kama amehamia, yaani kwamba anataka kuonyesha watu kwamba naweza. Yule ni Muislamu, lakini amekwambia kabisa kwamba anaimba hii kwa sababu anakiamini kile anachokiimba kwamba naomuimbia ni Bwana yule yule ambaye wanamwabudu huku na huku.
Mungu ni moja.
Mungu ni mmoja tu. Unaona, tumeachana tu kwenye mambo ya dini, lakini yeye amekwambia mimi naimba hiyo gospel na ameitendea haki. Mwenyewe tunaisikia ngoma inavyopiga.
Omoyo
Omoyo hatari.
kijana kaua mle.
Ameua sana, ameua sana. Video yake mzuri na yule mama da amecheza vizuri sana.
Nimeona wapo watu wengi sana. Harmonize amekuwa ni mwanamuziki pekee kutoka Tanzania ambaye anapongezwa sana. Ana kitu gani cha ziada ambacho kinamfanya Harmonize azidi kukubalika ama kupongezwa kwenye kazi zake za muziki?
Cha kwanza watu wanampenda kwa sababu alishajiamini. Katoka kwenye kuminywa, sasa hivi amejiachia na bado anaendelea yeye kama yeye. Unaona? Sio kama wengine wanatoka kwenye kundi alafu wanakuja wanapotea. Yeye hajapotea. Yaani anaonyesha watu kwamba mimi naweza. Unaona? Na kila mtu sasa anamfuatilia. Kwa hiyo watu wengi wanajua wanasema huyu anaenda kupotea, anaenda kupotea. Lakini sasa anataka kuwadhibitishia watu kwamba mimi nina uwezo. Unaona? Niko mwenyewe tembo kama tembo. Napita msitu wowote na kweli anapita.
Hapotei mtu hapa.
Kwenye simba, simba anakimbia, tembo ni tembo tu.
Bwana.
Bwana, sikwambie mtu.
Si akipita simba, akipita tembo hapa.
Tembo hatari. Simba wenyewe anakimbia. Hata ukiangalia movie polini, simba wenyewe anamkimbia tembo. Tembo akiamua kuchafua msitu hapa wote anaangusha miti.
Tembo huyo.
Huyo tembo.
Wasema kwamba Harmonize kitendo cha kujiita tembo kama navimba hivi.
Si kama kuvimba, yani kwamba jina kwanza limemkaa.
Tembo.
Unajua yani jina lile amelichukua afu limemkaa. Yaani ukiangalia tembo unajua kabisa huyu kweli tembo. Huwezi kujiita tembo mtu umekuwa kama swala. Unaona kwanza alivyo.
Bwana.
Tembo tembo.
Sasa nani swala? Nani swala?
Wako swala wengi. Huwezi kujiita tembo. Maswala wapo wanahangaika. Wanabadilisha jina sijui chui, sijui nani. Lakini tembo ni tembo. Tembo ni kitu kimoja tu. Akibabaishwi na mtu. Si unaona wengine anakaa nao chawa chawa wanamkimbia na chibaba nani. Yeye anasema mimi nakomaa mimi kama mimi. Yaani huwezi kumharibu, huwezi kumharibia kwa chochote. Fundi. Yoyo.
Bwana. Wale ambao walisema kwamba Harmonize atapotea, sasa hivi tunaona Harmonize anazidi kupamba moto. Sasa hivi wale watu ambao walisema kwamba Harmonize atapotea, hivi wanaonaje ama wapo kwenye hali gani?
Kwa sasa hivi hata wale waliosema wamepotea naona wameamua kuungana. Wameamua kuungana na wanamsupport. Kwa sababu kama mtu anategemea anapotea na unaona anaenda sahihi, inabidi tu urudi umwambie bro, fresh, endelea. Nilijua najua kwamba utakuwa hivi, lakini kumbe hivi unavyoelekea ndio kila mtu anataka. Konde sasa hivi anatisha. Kweli kwa Tanzania hii msanii mkubwa Konde Boy yumo. Tena anaweza akashika ndo namba 1.
Bwana. Kwa hiyo miongoni mwa wanamuziki wakubwa Tanzania na Konde Boy yupo.
Yumo ndani. Yumo ndani, huwezi kumtoa mwaka huu wala mwakani. Tutamsikiliza kizazi chetu kinaweza ikaisha.
Wakaja wanangu pia wakawa wanamsikiliza.
Namba ngapi Harmonize? Namba ngapi kwenye game? Watanzania wako pale mzee. Mashabiki wenzako wa Harmonize wanakusikia pale. Ningependa uniambie Harmonize namba ngapi kwenye game ya mziki wa Bongo Flava?
Kwa sasa hivi kwa mziki kama mziki, tuachane na ukongwe, kwa sababu ukiangalia mimi bwana nilikuwa mkubali sana Kiba. Kiba fundi wa kuimba, lakini kwa sasa hivi Konde Boy anafanya vizuri kwenye game. Tofauti na watu wengine wote. Sasa hivi naweza kusema anashika namba 1.
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Alafu leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka.
Ni heri mtu kusema kuliko kufa na dukuduku moyoni, kwa sababu dhambi itakuwa kubwa.
Simba mnyama mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTV Tanzania. PTV Tanzania. Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.